Mmekaa mna matatizo mengi. Mimi nimepika chapati marago, ule Mama Amina anajua. Najua shida ya mtu wa hapa chini, na mimi huomba Mungu nijazie kwa mikono yangu niweze kuwalea watu wako, kwa sababu ukitoa kwa Mungu naye anakuregeshea maradufu, si ni kweli?
Hii ndio kipenzi yetu ama namna gani? Kwanza pesa ziende ama zibaki? Zibaki. Fanya namna hii. Tunasugua. Tunakaribisha mama. Haya, imekuwa moto. Anza pole pole. Ongeza, ongeza, ongeza. Karibu mama, karibu. Ongea na watu. Karibu. Karibu mama.
Asante sana. Asante sana. Naona mvua imekuwa nyingi na kuna dadangu hapa amenyeshewa, ametota, naona anatetemeka. Hebu nikufunike ile saa mama kaunti. Tatoa hii. Hii imeingia baridi kabisa, naona yuatetemeka hivi, yuauma meno, sawa?
Nani kama mama? Nani kama mama? Naona mtoto wake atetemeka.
Asante. Asante sana. Haya, Mombasa hoye! Raha si raha. Mi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuweza kujitolea hata na mvua, mmeamua kuja kutoa maoni yenu kuhusu mswada ambao tunaupeleka katika bunge. Mswada ambao ni wa kutetea pesa za CDF na pesa za NGAAF na kuwapatia wale senators pesa za oversight ili waweze kuzunguka kuangalia miradi ambayo governors wanafanya. Niwapongeze sana tena sana, vile mvua inavyoonyesha na baraka, Mwenyezi Mungu awashukishie baraka katika maisha yenu. Mimi nimesikia maoni yenu na mimi nataka niwapongeze sana. Na hata nilikuwa niko kwenye mikutano mingine akanitumia nikasema, maskini watu wangu wamekuja na mvua leo. Nilifikiri turnout itakuwa low, lakini mmejitolelea, mmekuja kwa sababu mnaelewa umuhimu wa NGAAF, mnaelewa umuhimu wa NGCDF na mnaelewa umuhimu wa Oversight Fund. Kusema kweli, magavana walikuwa wanataka kutufinyia chini. Na mimi nataka niseme hivi, magavana sio mara ya kwanza wao kuingia wakati huu, kweli urongo? Tumekuwa na magavana ambao walianzisha ugatuzi. Mliwahi kuwasikia wakisema hizi pesa zetu zitolewe? Hawa wameingia tamaa, pesa zao wanazifuja, hatuoni kazi ambao governors wanafanya. Na sisi hata bungeni, mimi nimekuwa mstari wa mbele kutetea pesa za governors waongezewe ili tuone faida mashinani. Lakini wao wanaenda kotini wanataka NGAAF, CDF zitolewe. Jamani, huo ni ubinadamu kweli? Mmeona mashule yamejengwa na ma MPs, wabunge wenu wamejenga, wajajenga? Tumeona barabara za MPs, tumeona vitu vingi ambazo MPs wamefanya, mpaka basari imefika chini kule mashinani. Mimi mama county tu hapa ndani ya Mombasa, ilikuwa zamani hamuoni hichi kiti kina faida gani, si ni kweli? Lakini kwa ile bidii ambayo ninao, na mimi nimetoka familia maskini, yule na mamangu yuko pale Amina Babu aweza kuelezea, nimetoka familia maskini, tulikuwa toka Mishomoroni kule, yeye yauza maamri barabarani, mimi nauza chapati maragu hapa kando. Nimemuona leo amekuja hapa. Kwa hiyo mimi naelewa matatizo ni kitu gani, na nikatia ahadi kwa Mwenyezi Mungu nikamwambia, hichi kiti mimi naomba wewe ndio unitangulie mbele, kama ni cha kheri na mimi nipe niweze kuwahudumia watu wa Mombasa, kama kina shari na mimi niepushe nacho. Mwenyezi Mungu akanipa. Kwa hiyo alivyonipa, roho yangu ikanisuta, nikasema lazima niwafanzie kazi wakazi wa Mombasa. Na ndio maana mnaona mimi NGAAF naitoa wazi uwanjani, kila sub county nimeingia. Zamani mlikuwa mnaona? Mlikuwa mnaona kweli? Pesa zilikuweko hazikuwepo? Na sasa mkiona napigwa vita vingi ndani ya Mombasa ni kwa sababu nafanya kazi. Kwa sababu wale walokuweko walilala, wanaona kama mimi nachimbua majipu yao. Na mimi nafanya tu kazi jamani, kuna makosa nimefanya? Sasa mimi nataka niwaambie, nimeona wazee wa mitaa hapa, mmeona bunge, tumeingia bunge, nimetetea sana wazee wa mitaa hata kupewa mishahara yao. Hawa wazee wa mitaa wanahangaika sana. Kesi za watoto kupotea, mzee wa mtaa. Sijui kitu gani imetokea kule mashinani, anaanziwa na mzee wa mtaa. Kuna terrorist kule, ni mzee wa mitaa, lakini hakuna mshahara, wanafanya nini? Wanapata.
Sasa mimi nikipiga kelele bungeni wapewe, nina makosa? Napigwa fimbo. Lakini tunasema wenye matunda ndio upurwao, si ndio hivyo? Na nyinyi hapa kuna wengi ambao mmezungumza, mmepata pesa za ngafu. Hata bodaboda hawa nafikiri hajajua tu, lakini leo nitampa habari nzuri Abdalla, kule kwenu bodaboda yako pia ngafu yake imeingia pia. So tarehe 17 pale napanga kama tarehe 17 tufanye mkutano mkubwa ndani ya Nyali, nifunge chandarua, kina mama sasa waingie uwanjani niwape pesa zao. Kina mama wafanye biashara na wazee wa mitaa pia ziko zimekuja pesa. Wajua mimi si umiumi maneno, si ndio? Hizi pesa ni za nani? Za wananchi, lazima zifike kwa wananchi. Sasa watu wameingia uoga. Mtu anakaa mahali anasema mama kaunti anafanya kazi nyingi, pengine atachukua kiti changu. Kuna wakati mlisikia naomba kiti cha mtu? Lakini kuna kiti cha mtu hii kaunti? Si viko wazi, kila mtu aweza ingia popote. Nikitaka ugavana sinaingia, nikitaka MP sinaingia, lakini mimi nimesema si wenyewe ndo wanababaika. Sasa nikienda hapo kuna shida? Kina mama oye! Kwa sababu wanalia Zamzam amewachachia, si ndio? Lakini mimi sijachachia mtu, mimi natoa mana za watu. Mimi nachapa kazi. Nimetoa Mombasa namba 46, nimeileta nambari 1 katika Kenya. Mama Zamzam is the best women representative in Kenya. Nikatumwa mimi nje kwenda kushindana na wabunge wanawake wa nje, nikaleta Kenya namba 1, mimi Mama Mombasa. Sasa kuna makosa? Mmeona hapa mama amezungumza, dadangu Susan amezungumza, watoto wa second chance wale ambao walipata ujauzito, pesa yangu ni milioni 3 peke yake basari. Kweli urongo? Hiyo milioni 3 ningeweza kufikisha kweli kila mahali? Hapana. Nikasema wacha nichukue hawa watoto 350 ambao walipata ujauzito nyumbani na wale ambao ni maskini sana kabisa na wana perform vizuri. Nikachukua pamoja, nimewapeleka shule na walipia full scholarship, mtoto afukuzwe nyumbani. Mimi yangu sitoe ile kidogo kidogo mtoto tena arudi nyumbani. Nikilipa nalipa full, mtoto asome amalize kusoma. Jamani, leo tungepata zile basari walikuwa wamepewa wao na hatuoni, si tungekuwa tumefika mbali? Si hiyo basari hata afadhali wapatie mama county. Wakipatia mama county, mimi nahesabu 600 million basari ambayo imetolewa kwa county. 600 million. Nilikuwa napiga hesabu, wao walisema watoto 45,000. Lakini kwa watoto 45,000 nikipiga hesabu 5,000 ambao walikuwa wameweka, ilikuwa inakuja milioni 200 na nikawa najiuliza milioni 400 iko wapi? Tunaelewana? Sasa sisi yale tumenyamaza, alafu wao wanakuja kutufuatia hii milioni 3 pia na hii pesa ya ngafu kidogo pia wachukue wao. Jamani, Wakenya watakaa wakihangaika mpaka lini? Nyinyi mkitoka hapa mweza kwenda pale kwa ofisi ya gavana mkafunguliwa mlango mwingie nyote. Hapa mnaingia mwingii. Na mimi Mungu akinijalia pia kwa wakati wake nikija kuwa gavana mtaingia ofisini nyote. Mombasa oye! Kwa sababu nyinyi mmenipa kura, kwa nini niulize mambo ya appointment? Wewe ingia, kama mama yuko utampata, kama hayuko utaambiwa hayuko, si utarudi nyumbani? Lakini ukinipata si nitakushughulikia? Ama ukipata wafanyikazi wangu si watakushughulikia? Lakini mimi niliona barua inazunguka inazunguka, oh, watu wasiingie, they must have appointment. What was that? Wakati wa kura mliomba appointment? Lazima tujue kukaa na wananchi. Mimi nitasema viongozi lazima tujue wananchi ndio mabosi wetu. Leo wewe usingerauka asubuhi na mapema kunipigia kura, leo usingekuwa mama county. Na ikiwa mimi nafanya kazi, kiongozi yoyote yule anishike mkono aseme Mama Zamzam, tushikane mkono tuendeleze Mombasa mbele. Lakini kuanza vita ndogo ndogo, nitumie watu wananitukana tukana, wao wanaona mimi nababaika na matusi. Si wao wanatukana na mimi nachapa kazi. Si wamebaki wamezoea. Nimeona wao wanaleta leta watu, wao watu wote hiki cha Mama Zamzam ni kubwa hawezi vaa.
Kuna mtu atatoshea hapa? Hapa mimi nikisema narudi narudi, nikisema nichape mbele na chapa mbele. Kuna kiti ya mtu? Hata hii yangu wakija waje tushindane, atakayepata afanye nini? Hata huko mimi nikitaka kwenda sinapanda gavana, tunashindana, mwenye anapata apate. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti, kitu yenye tunasema tunaheshimiana. We uko kwa hicho kiti chako ni kuheshimu, we uko hapo na mimi na wafanyikazi wako waniheshimu. Huyu ndio mama county, wamuheshimu. Lakini wafanyikazi wako leo wakinitukana, wale wako ofisini, unataka mimi nikuheshimu namna gani? Mwishowe sikie watu wa mama county wakitukana mtu. Wote niliwakataza nikasema adabu, wale ni viongozi, sitaki kuona kiongozi yoyote ananyanyuliwa mdomo. Lakini mimi kule kuna maofisi ukiangalia Likoni natukanwa usiku na mchana. Mimi nasimama Likoni? Jamani, nasimama Likoni? Likoni nimepeleka ngafu, sijapeleka? Na bado mwezi wa 7 naingia Likoni na mwaga mwaga ngafu, alafu tuone kazi inaenda namna gani. Si watu wanataka pesa zao? Nyinyi mmekaa mna matatizo mengi. Mimi nimepika chapati marago, ule mama Amina anajua. Najua shida ya mtu wa hapa chini. Na mimi huomba Mungu nijazie kwa mikono yangu niweze kuwalea watu wako. Kwa sababu ukitoa kwa Mungu naye anakuregeshea maradufu. Si ni kweli? Siri ya kupata ni kutoa, sio kubania. Ukibania utabaki na hizo hizo. Na leo ningeiba mimi ningekuwa kwenye magazeti kila mahali. Lakini nimekuwa kwenye runinga ya TV, nimekuwa kwa TV namba 2 ndani ya Kenya ambaye ametumia pesa ya ngafu vizuri, na Auditor General ametoa report. Huko huko kwengine si mmeonaona eh? Si mimi sijaandika report. Si mimi, si ndio? Mwenye ameandika report ni nani? Auditor General, si ndio? Lakini huyo mama mwenye wanampiga vita ndo ambaye amekuwa namba 2 Kenya nzima kutumia pesa ya serikali vizuri. Leo Mama Susan na wale wazee wa mitaa mnashughulika na gender based violence cases. Nataka niwaambie ile nyumba yetu ya Mwakirunge inaenda hivi kama upepo. Baada ya miezi 2 tunafungua, nitawaita nyote tufungue, tujue tuna watu tunaweka pale. Wale wana shida, watoto wamekuwa defiled, kina mama ambao wamepigwa nyumbani hana mahali pa kwenda, pale kutokuwa na sehemu, kuna godoro, kuna jiko, kuna daktari, kuna nini, kila kitu watakaa pale mpaka roho zao ziwe sawa. Kina mama oye! Manake Susan walinililia kesi zao sana. Na mimi nataka niwaambie very soon tutakuwa na femicide event hapa, nini against femicide. Ushaona? Tutakuwa na event yetu hapa Tononoka. Nataka mje na wale watu wenu, they'll give their stories. Serikali wajue kweli kuna watu wanateseka mahali. Na mimi nawauliza tu wanaume ambao mko hapa, ukiwa una mke wako, penda mke wako. Mke wako ndo ubavu wako. Mke wako ndo furaha yako. Mke wako ndo maua ya ndani ya nyumba yako. Kina mama oye! Wajua hata Mtume katika hadithi amesema mama, mama, mama mara tatu ndo akasema baba. Galgalo anajua hiyo, si ni kweli? Mama amepewa heshima kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mama ndio atashika huo ujauzito, atakula paka matope, anakula matakataka yote paka akuwekee mtoto hapo, muone mtoto akuite baba. Si ni kweli? Lazima tuheshimu kina mama, hata kama amekosea. Sisi wajua tuliumbwa kwa ule ubavu mmoja uliopinda, huwa tuna yetu yetu yale, hatukosi. Wajua tukikasirika hatufichi, tunaonyesha. Nyinyi mnaweza weka ndani ya roho, lakini mama maumbile yake anatoa wazi, anaonyesha. Kwa hiyo mumuelewe. Saa zingine chukua gazeti tu soma, mwambie mama fulani, nimekusikia, nitarekebisha. Hata kama we unajua we hujakosea, lakini yeye hawezi kukuelewa kwa sababu hapo tayari ashaweka kuwa nimekosewa. Usiweke mkono, afadhali toka nje, enda zunguka zunguka, lakini usimpige mama mkono. Wengine wameua kina mama. Na kina mama ambao mko pale, tunaambiwa pepo iko chini ya nyayo za waume zenu. Ukikosea mume wako hautaingia peponi. Waheshimuni waume zenu. Ehe, kwa mwali kwaliwa, kwa somo pia kwaliwa. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Ni huku na huku, si ndio? You should be submissive to your husbands. Lazima muangalie waume wenu kwa heshima. Watunzieni ndoa zenu. Umtunzie heshima yake. Sio wewe baba ameenda kutafuta nawe uko mlango wa pili kule, hata hujui watoto wake wamekula wajakula. Yako mambo mengi yanaendelea, sawa? Muheshimu mume wako na mume wako akupe mapenzi. Mimi wangu nimekaa naye miaka 29, hajanichuna hata siku moja.
Kwa sababu huwa naelewa. Hata saa zingine mimi kama nimekosea mimi nitaomba msamaha, hata kama sijakosea nitamwambia nisamee. Akishatulia saa ile tuacheka cheka ndo naambiwa unajua siku zile ulinisingizia lakini imepita. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mkae vizuri, tukatize hii mambo ya femicide na gender based violence. Imekuwa kesi mbaya, mama anakatwa mkono, mwingine amefanywaje. Huyu mama muhurumie, hana nguvu ya kupigana na wewe. Hata hiyo kofi yako Mungu aliweka nguvu nyingi sana ndani. Ukimpiga moja tu ushamtoa matiming zote, weza mrukisha akili. Tunaelewana? Kwa hiyo wapendeni wake zenu. Mke upigwa na leso na kanga ya leso na sunti, akapelekwa outing, si ndio? Kina mama oye! Kina mama oye! Wangapi mnasema mtaheshimu waume zenu? Nione kwa mikono, muheshimu waume zenu. Kina baba oye! Kina baba oye! Wangapi mnasema mtapenda wake zenu, mtapenda wake zenu? Asante sana. Si tuko sawa? Leo si tuko sawa? Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru. Tutakuwa wale ambao wametoka Nyali, tutakuwa na event yetu ya Ngafu. Napanga kama hii mvua niangalie endaje. Nilikuwa naangalia tarehe 17 tufunge chandarua pale. Bodaboda wako hapa nimeona. Tumeleta pikipiki za bodaboda kama zote. Zitatupambia uwanja. Kuna kina mama ambao tumewapatia mashini za kukuna nazi, kusaga na kufanya zile value addition, watakuwa wanauza mafuta supermarkets zetu. Zitakuwa uwanjani. Umeona? Tuko na mambo mengi, wale ambao wanauza samaki tumewaletea zile boxes za samaki pia ziko. Wale ambao wanauza sokoni zile portable sheds pia zitakuja. Zile sheds ambayo kwamba manispaa ikikufukuza unakunja unaenda nayo sehemu nyingine unaweka unauza vitu zako. Wajua manispaa kina mama oe. Wajua manispaa wao wakijifanya wanajua kina mama wana akili zaidi, si ndio? Akikwambia mama vunja kibanda, mwambie si kibanda ni portable, nitaondoka uende mahali pengine. Utauza uzi. Si watoto watakula? Kweli urongo mama Mwikali? Nimekuona hapo mamangu, sio? Na yule ndugu yangu yule ambaye amezungumza ambao Mwikaria. Mkaria tumekuwa naye siku nyingi sana na amekuwa akinisupport Galgalo ndugu yangu toka nikiwa Wiper, nakumbuka tulikuwa twazunguka na Galgalo akipeleka gari enda mbio kweli. Wakati hizo pengine alikuwa nafikiri sijamjua, lakini nilikuwa namjua vizuri sana. Mimi nawashukuru sana, mmezungumza na maneno ambayo mmetoa kweli ni muhimu. Kwa mfano tuko na revolving fund ambayo ni pesa ya biashara ya kina mama ya kaunti milioni 100. Angalieni mama Zamzam yangu ni milioni 16, mnaiona muioni? Milioni 11, milioni 100 mmeiona kina mama? Mmepewa pesa za revolving fund. Sasa hizo pesa si watoe walete hapo ofisi ya mama? Nizigawanye huko na kina baba na wazee wote wapate pesa wafanye maendeleo, si ndio? Manake Ngafu tumewapatia mpaka wazee pesa. Wale wazee ambao wanafanya tu miradi yao, kando na wazee wa mitaa, wazee ambao wanafanya miradi yao tumepata kina Mwamko, kina nani, wazee wanapata. Hata mkija uwanjani mtawaona wakija kuchukua pesa zao. Lakini mi nasema magavana waache kutupiga vita. Sisi hatushindani nao. Ndio maana mi nasema wakaendelea watunyang'anye Ngafu, na mi nazama kaunti na kuwa county boss. Kwa sababu nikija hapa ofisini bila kitu nitawapa nini? Nitawapa kitu gani kama mimi ni women rep na sina fund yoyote? Nitakuja kusema nini na wananchi? Sasa wakitunyang'anya na sisi tunawanyang'anya viti vyao, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Mama anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Lakini sijasema, si ndio? Wajua.